Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ugomvi mzito kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Tanasha Donna ni kama vile huu ugomvi unakwenda kumwathiri mtoto wao ambaye ni Nasibu Junior. Au ukiangalia mwezi huu wa 10 msanii Diamond Platnumz aliweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 2 ya mwezi huu wa 10, lakini ukiangalia msanii Diamond Platnumz, moja kati ya kitu ambacho alikuwa anajivunia kwa kiasi kikubwa sana ni namna ambavyo mtoto wake kwa Tanasha Donna ambaye ni huyu Nasibu Junior waliweza kuzaliwa tarehe 1 pamoja na mwezi mmoja wa kuzaliwa, yani inamaanisha huyu Nasibu Junior na yeye pia alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Sasa ukiangalia msanii Diamond Platnumz alisherehekea birthday peke yake, yani akiwa na familia yake, lakini hatujaona labda akiwa anamposti mtoto wake na kumtakia heri. Na huku ukiangalia yule mtoto walizaliwa naye tarehe sawa na mwezi sawa, tulitegemea labda ataeka ugomvi wake pamoja na mzazi mwenzake pembeni, maisha mengine yaendelee, lakini imekuwa ni tofauti. Diamond amesherehekea birthday yake na maisha mengine yameendelea, lakini Tanasha Donna akaamua isiwe kesi, na yeye akaamua kumfanyia party mtoto wake, akaita watoto wenzake pale nyumbani kwake, basi wakamuimbia, wakakata keki, siku ikawa imepita hivyo. Sasa lakini pia ukiangalia mara nyingi sana Diamond anapokuwa na ugomvi na wazazi wenzake, ni kama vile familia nzima ya Diamond inaamua kununua ugomvi. Ukiangalia kama Diamond hajamposti yule mtoto, sasa kulikuwa kuna haja gani ya Mama Dangote na yeye kuacha kuposti? Kwa nini asingetumia nafasi yake kama bibi akamposti mtoto mjukuu wake, lakini pia akaamua hata kutuma zawadi kwa Tanasha Donna ili mradi tu Tanasha Donna ajisikie vizuri. Lakini imekuwa ni tofauti sana. Mara nyingi Diamond anapogombana na wazazi wenzake ni kama vile familia yake pia inanunua huo ugomvi na kuamua kususia kabisa mtoto ambaye Diamond ameweza kumpata na huyo mwanamke. Na ukiangalia kwa sasa hivi Tanasha Donna anamlea mtoto wake mwenyewe, na ukiangalia pia namna ambavyo yule mtoto anakuwa bila baba yake ni namna tofauti sana. Yule mtoto pia amezoea kuwa karibu na baba yake. Na ukiangalia hata kipindi cha nyuma birthday nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya Diamond pamoja na huyu mtoto wake, mara nyingi ikikaribia birthday basi anamchukua au Tanasha Donna anamleta Tanzania, wanaenda wanapiga picha za pamoja kwa sababu wamezaliwa siku moja, tarehe 2 ya mwezi wa 10. Wote hawa wamezaliwa tarehe 1 lakini pia mwezi mmoja. Tunaweza kusema ni bahati kubwa sana ambayo Diamond aliweza kuipata, kwa sababu ukiangalia huyu mtoto Naseeb Junior amefanana sana na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia ile picha ya zamani ambayo Diamond aliwahi kuiposti katika peji yake ya Snapchat, ile picha ya kwamba yeye akiwa mdogo kabisa, rika la huyu mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior akiwa na miaka 6, alikuwa amefanana sana na huyu mtoto wa Tanasha Donna. Na mara nyingi sana mashabiki huwa wana comment na kumwambia Diamond, huyu ndo damu yako. Yes, huyu ndiye msanii Diamond ambaye tunamfahamu wa baadaye, amefanana sana na babake kwa kiasi kikubwa sana. Sasa haikuwa busara kwa familia nzima ya Diamond pamoja na yeye Diamond kumsusia yule mtoto asherehekee birthday mwenyewe. Hata kama ana ugomvi na mama yake, basi ule ugomvi angeweka pembeni. Lakini imekuwa tofauti sana. Mwaka huu umekuwa mwaka mbaya tunaweza kusema kwa Diamond, kwa sababu amegombana na wazazi wenzake wote wawili. Amegombana na Zari the Boss Lady, hazungumzi na watoto wake tena. Tiffah na Nillan ndio imekuwa ndo basi hivyo, ndo bye bye. Lakini pia ukiangalia huku kwa Tanasha Donna, huyu Nasibu Junior ndo kama hivyo, ameshasuswa na baba yake, na baba yake anaendelea kula maisha na kula raha na mwanamke wake Zuhura, mtoto wa Kizanzibari ukipenda muite hivyo, kwa sababu anaendelea kumpa mambo moto moto, anaendelea kuoga maji ya iliki, anaendelea kuliwazwa, wala hawazi jambo la aina yoyote. Sasa ndicho kitu ambacho kinaendelea kumuumiza Tanasha Donna. Naona kama vile mbona kama ni kama vile Diamond ajali, ni kama vile Diamond anaona huyu mtu sio mtoto wake au vipi? Mbona haeleweki? Ukiangalia hata katika siku ya birthday kama hivyo, hata kama uzungumzi na mzazi mwenzako, ungemtakia yule mtoto heri au kumposti, ili mradi tu kuacha watu wasizungumze maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii na kupunguza zile story ambazo zingeongelewa kama hivi zinaendelea kuzungumzwa kwamba inakuwaje Diamond anatelekeza familia yake, Diamond hawajali tena watoto wake. Hapo nyuma Diamond alikuwa anawapenda sana watoto wake, lakini huenda hatuwezi kujua katika familia hizi kubwa kuna kuwa na mambo mengi sana. Ukiangalia Tanasha Donna baada tu ya kuachana na Diamond mambo yalikuwa ni mengi sana. Tanasha mara amlete mtoto, Mara aanze kujibebisha kwa Diamond atake kurudiana naye. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Huenda Diamond amekwepa vitu vingi sana, lakini pia vile vile kwa Zari the Boss Lady, huenda Diamond bado ameendelea kukwepa vitu vingi sana ambavyo sisi hatuvifahamu. Tunaona labda Diamond ameamua kuwasusa watoto wake, lakini huenda ana sababu kubwa sana ya kuamua kukaa mbali na hawa watu wawili au hawa wazazi wenzake wawili, Tanasha Donna pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini kwa watoto hatujaelewa ni kitu gani ambacho Diamond anakifikiria. Nasibu Junior ni mtoto wake na Tiffah na Nillan ni watoto wake. Angetakiwa aendelee kuonesha mapenzi kama baba na wala asiendelee kuweka kile kinyongo cha kwamba nimegombana na mama yako basi na wewe sio mtoto wangu au wewe siwezi kuzungumza na wewe. Ni jambo la kusikitisha sana. Mashabiki wengi sana wameonekana kuhuzunishwa kwa sababu zile picha za birthday ambazo Tanasha Donna aliweza kumpiga mtoto wake, basi bado anaendelea kuziposti katika peji ya mtoto wake ya Nasibu Junior katika peji ya Instagram, anaendelea kuziposti na kuendelea kumuishi mtoto wake, kwa sababu anakuambia huu ni mwezi mzima, ni kama vile mtoto wake anasherehekea kuzaliwa kwake, na yeye kama Tanasha Donna ni wajibu wake kumpatia mtoto wake furaha ya maisha na aendelee kufurahia hata kama baba yake mzazi basi haoneshi ule upendo kama baba. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.